Mtazamaji, wahudumu wa afya katika kaunti ya Baringo wametoa wito kwa serikali kuwapa vifaa vya kutosha vya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 baada ya daktari mmoja mjini humo kudaiwa kuambukizwa. Wakiongozwa na Pauline Chebon, mkuu wa ubora na viwango katika Wizara ya Afya, wauguzi na madaktari wako katika hatari kwani ndio wa kwanza kuwahudumia wanaopatikana na virusi vya korona. Hivyo basi ipo haja ya kujali maslahi yao. Mkuu huyo amezungumza leo katika kituo cha Kaptimbor kilichotengewa watu wenye dalili za virusi vya korona mjini Kabarnet baada ya kupokea vitanda viwili wa vinavyotumia umeme vinavyogharimu shilingi milioni 1. Pauline aidha amesema kuna jumla ya watu 59 ambao wamejitenga baada ya kuonyesha dalili.
Is 59. We have been monitoring them in self-quarantine at home, and they are doing well. So at the moment we don't have a case right now, but we are in the process of preparing for in the any eventuality that we have. Yesterday we had even on the ground here a training of the TOTs, the trainer of trainers who went for a training to train on IPC, infection prevention and control. The health workers who are on the front line, we are mentoring them and we are making sure that they have the gear that they require. For instance, that they have the masks and they have the other PPE, the personal protective equipment.